Hiki kidume kinaitwa Francis. Ukikitazama kama kimejikatia tamaa hivi, kidume kinakunywa pombe kinoma, hafu hiki kidume kinadharaulika kinoma. Pana huyu mama pamoja na mtoto wake wanamdharau kinoma huyu jamaa, muda wote amekaa hapa nje anakunywa pombe kinoma, na huyu mama anamdharau kinoma huyu jamaa. Sasa mara ghafla mtoto wa huyu mama anahitaji kupandikiziwa figo na mama anakosa msaada kabisa mzee. Huyu mama hajui afanye nini, lakini hiki kidume Francis kinakubali kutoa maisha yake sadaka na kumsaidia huyu mtoto, kinakubali kutoa figo mzee. Waliyemdharau hii leo ndio anakuja kusaidia maisha yao. Mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni njia gani fupi ya kutajirika haraka? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. E bwana, filamu inaanza inaonesha hiki kidume. Hiki kidume kinaitwa Francis. Kidume kinashuka kwenye gari kikiwa kimelewa kinoma, na hiki kidume kimelewa chakali chakali, na jina lake kinaitwa Francis. Sasa hivi ni saa 6 mchana na hiki kidume ndio kinafika ofisini, lakini mara ghafla hapa ofisini pana bosi mzee, na bosi anakitimua hiki kidume Francis. Hiki kidume kinambembeleza kinoma bosi, kinamuomba msamaha, lakini hiki kidume kimelewa kinoma. Kinafika kazini saa 6 na bosi anakitimua mzee. Bosi, kwani sasa hivi ni saa ngapi? Mbona sasa hivi ni saa 2? Hebu angalia saa kwenye simu yako ni saa ngapi? Ah, saa yangu inasema saa 6 au saa yangu itakuwa imeharibika basi. Sasa hivi ni saa 2 bosi. Hebu toka hapa, hauna kazi. Unafikaje kazini saa 6? Alafu unasema saa yako imeharibika, sasa hivi ni saa 2. Lakini Francis anagoma na bosi anaita walinzi. Wanamkamata Francis mpaka kwenye gari. Na baada ya Francis kuachwa kwenye gari, jamaa anajisahau, analala kinoma kwenye gari. Sasa hapa ni upande wa pili, pana huyu dada anaitwa Rodney. Huyu dada anaishi na mwanae, na hii leo anafika nyumbani anashangaa kuna mtu amepaki gari mbele yake. Mama anapiga kelele kinoma, sijui huyu ni nani amekuja kupaki gari mazingira ambayo huyu dada huwa anapaki gari yake. Na huyu dada Rodney anapiga kelele kinoma, na baadaye anazama ndani akiwa na mtoto wake. Sasa hapa ni kwa Francis, anakuja kuzinduka majira ya jioni na walinzi wanamfukuza aondoke hapa. Basi kweli jamaa anafunga safari mpaka nyumbani. Sasa hapa nyumbani ambako Francis anaishi amepanga, na kwa takriban miezi 7 huyu jamaa hajalipa kodi, anadaiwa na mwenye nyumba. Na huyu kidume anakuja kurudi akiwa amelewa kinoma, na mwenye nyumba anataka kodi yake, la sivyo atamtimua Francis. Oya, mwenye nyumba anapiga kelele kinoma, anataka pesa yake. Jamaa na stresi, amefukuzwa kazi na hapa alipo amelewa kinoma, halafu maisha yake yamejaa majanga msee, na hapa anapoishi anadaiwa kodi. Sasa kwa bahati mbaya, katika kumkwepa huyu mama mwenye nyumba, akaja kujikuta amemsukuma na huyu mama amedondoka. Huyu mama baada ya kunyanyuka anaenda polisi msee, na baadaye kidume Francis kinakuja kunaswa, kinapelekwa polisi, na baadaye kuna rafiki yake na Francis anaenda kumtoa polisi. Francis anakuja kurejea hapa nyumbani magetoni, lakini ile anarudi magetoni, Francis alikuwa anadaiwa kodi, vitu vyake vyote ametolewa nje, gari yake na kila kitu huyu mama mwenye nyumba amebeba, mpaka Francis atakavyolipa pesa yake ya kodi ndio atapewa gari na kupewa vitu vyake. Na Francis haruhusiwi kuingia hapa ndani mzee, pana mbwa mkali kinoma. Da, jamaa hajui afanyaje, lakini rafiki yake akamwambia Francis, usiogope, twende ukaishi na mimi. Basi kweli Francis anaondoka mpaka kwa huyu rafiki yake, anakuja kuishi kwa huyu rafiki yake hapa mjengoni. Huyu rafiki yake ameoa, na huyu rafiki yake na Francis ana jirani yake mmoja, ndio huyu dada anaishi na mwanae. Huyu dada pamoja na mwanae wana furaha kinoma, wanaishi maisha yao, hawana noma na mtu. Huyu mama anaishi na mtoto wake tu na jina lake anaitwa Rodney. Huyu dada Rodney hii leo anamwandaa mwanae tayari kabisa kumpeleka shule, na hapa nje kwenye gari ya Rodney pana hiki kidume Francis kimekaa hapa nje kwenye gari kinakunywa pombe kinoma. Hiki kidume kina stress kinoma, hiki kidume kinawasa kinoma, sijui kinawasa nini, sijui kinapitia nini, lakini hiki kidume kinapitia majanga mzee, sio poa. Na huyu dada jirani Rodney ndio anakuja kwenye Gari ampeleke mwanaye shule, na mara ghafla anaona hiki kidume kimekaa kwenye gari yake. Rodney anakitimua hiki kidume Francis, anakidharau kinoma. Embu chefu kwenda huko, toka, umekaria tu gari yangu, embu ondoka hapa. Da, Francis ile kinyonge kinoma akaondoka kwenye gari, anakaa hapa pembezoni. Jamaa anakunywa pombe kinoma, anachopitia usiombe akusimulie, utalia. Basi kila siku Francis amekaa hapa nje anakunywa pombe kinoma, na kila siku anamwona Rodney anavyompeleka mwanaye shule. Francis anajaribu tu kumsalimia huyu dada, jirani, habari, mambo, lakini huyu dada anamdharau kinoma. Da, Francis akaendelea kupiga pombe tu, anasema yote maisha mzee. Basi kila siku mzee Francis amekaa hapa nje anapata pombe na Rodney anaendelea kumdharau, lakini mtoto wake na Rodney anamsalimia Francis, na Francis ndio kidogo anajisikia faraja. Na baadaye huyu mtoto anazama ndani na mama. Na upande wa pili kwa Francis akiwa anaishi na huyu rafiki yake anapiga naye story, lakini Francis ana stress kinoma. Francis hayupo sawa mzee. Basi ikawa ni siku ya pili, Rodney anajiandaa kumpeleka mwanaye shule, na mara ghafla anawasha gari, lakini gari haiwaki. Rodney anahangaika kinoma, hajui afanyaje. Na hiki kidume Francis kinakuja, dada nikusaidie, dada mimi naweza kurekebisha, nikusaidie. Lakini huyu dada Rodney anamdharau Francis, anasema hapana. Huyu dada anaondoka, anaenda kukodi teksi. Francis anaumia kinoma, anadharaulika. Basi majira ya jioni huyu dada anarudi tena, amekodi teksi, lakini huyu dada hana pesa ya kulipa. Rodney ameacha ATM ndani, na huyu dereva teksi anamzingua kinoma, lakini Francis akiwa hapa nje anapata pombe, anaona, anakuja kwa Rodney na kumsaidia, anamlipia. Na Rodney anamwambia Francis, nitakurudishia pesa yako, lakini Francis anasema hapana, wewe usijali, hii pesa kaa nayo tu, wewe usijali. Lakini mama anasema hapana, nitakupa pesa yako Francis, na kuahidi lazima nirudishe pesa yako. Basi siku ambayo inafuata Francis amekaa hapa nje, Rodney anakuja kumpa pesa yake, lakini Francis anagoma, anasema hapana, mimi sikukusaidia kwa nia ya kurudishiwa, hiyo pesa kaa nayo tu. Basi kweli Rodney akazama ndani. Na siku inayofuata huyu dada Rodney anakuja hapa kwenye gari arekebishe gari yake, lakini huyu kidume Francis anamuona Rodney. Jirani, sikia, mimi naweza kurekebisha gari, acha nikusaidie. Lakini huyu dada Rodney anagoma, ila baadaye anakubali. Na basi Francis kwa mara ya kwanza anamrekebishia gari huyu dada jirani, na baadaye gari inapona mzee. Huyu dada alikuwa anamdharau huyu jamaa kama vile ni mlevi. Basi leo karekebisha gari yake na anakuja kumpa funguo, tayari gari ya Rodney imeshapona. Lakini kumbe Francis ni mtu poa tu, sema kuna majanga huyu jamaa anapitia na ndio maana anakunywa pombe kinoma. Sijui huyu jamaa anapitia nini mzee. Basi baadaye huyu dada Rodney anazama chumbani. Huyu dada anaipete, anaitazama kinoma, ilikuwa ni pete ya mmewe, lakini mmewe hayupo na inasadikika mme wake alishapoteza maisha. Rodney anakuwa na huzuni kinoma huyu dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, hiki kidume Francis kinaendelea kugonga mvinyo na huyu dada jirani anaondoka na mwanae tayari kabisa kumpeleka shule. Wanasalimiana na jirani Rodney anaondoka kwenda kumpeleka mwanae shule. Basi ikawa ni siku ya pili, hiki kidume Francis kinaendelea kugonga pombe mzee, kinapitia majanga kinoma, na mara ghafla Rodney anatoka anaenda kwenye duka la madawa kutafuta dawa kwa ajili ya mwanae anaumwa, na Francis akamwambia Rodney, acha nikupe company basi. Basi kweli ikabidi wasindikizane, wanapiga stori kinoma wakiwa njiani. Hiki kidume Francis ni mtu mmoja poa tu, sema hiki kidume kinakunywa pombe kinoma. Basi leo akamsindikiza Rodney na wanapiga stori kinoma, na baadaye Rodney anamuuliza Francis kwa nini Francis amekuwa mlevi hivi, lakini hiki kidume kinasema hapana, mi si mlevi, mi mbona sijioni kama mlevi. Yani hiki kidume ni akijielewi msee. Basi kweli baadaye wanaagana, kidume kinarejea ndani kinaendelea kugonga pombe msee. Basi siku ambayo inafuata kidume Francis pamoja na Rodney wanakaa hapa nje wanapata juisi pamoja. Rodney pamoja na Francis wanafurahia na baadaye wanaagana. Rodney anaenda ndani, lakini Francis anamwambia Rodney, nakupenda jirani, embu take care. Huyu dada Rodney ana Sama ndani akiwa na mwanae anamkumbatia, anawasa kinoma. Kwa nini huyu jamaa mlevi amenambia ananipenda? Kwa nini? Kwa nini kanambia hivi? Mama anamkumbatia mwanae. Basi majira ya usiku Francis anakuja kwa Rodney kumpa kampani, na Rodney anamueleza, mimi nilimpoteza mme wangu kwa ajali na hii ndiyo picha yake. Mme wangu aligongwa na gari kwenye barabara na alipoteza maisha, hakuna mtu ambaye alimgea msaada. Na Francis baada ya kusikia hivi anakumbuka kitu na anamwaga Rodney, anazama chumbani. Sasa Francis anakuja kusema kumbe ndio yeye, yani mtu ambaye nimemfanyia ubaya, kumbe huyu ndiye mkewe. Hii inawezekana vipi? Yani kumbe nimemfanyia ubaya yule mme, huyu ndio mkewe, inawezekana vipi? Na anavyotazama hii picha anaona huyu ndio mwenyewe, ndio yule ambaye mimi nilimgonga, ni mwenyewe kabisa huyu kwenye picha. Unajua Francis anawaza kinoma mzee, ikabidi akamate pombe aendelee kugonga pombe baba huyu. Jamaa maisha yake amekuwa ni mtu wa pombe kinoma, yani huyu jamaa kuna majanga yanamtesa sio poa. Na hii leo akiwa amelala anapata hii kumbukumbu. Francis hapo zamani alikuwa ni mtu wa party mzee. Francis alikuwa ni mzee wa totos, yani huyu jamaa alikuwa ni mzee wa party kinoma. Na hii leo alikuwa amelewa na alikuwa amekamata gari anarejea nyumbani akiwa amelewa, halafu anachezea simu, mara ghafla anakuja kumgonga mtu. Da, hii kumbukumbu inamwamsha jamaa, inamtesa kinoma Francis. Kumbe Francis ndio alimgonga mme wake na Rodney, na ndio maana muda wote hili tukio linamtesa kinoma na muda wote anakunywa pombe mzee. Yani hili tukio linamtesa Francis kinoma, alimgonga huyu baba wa watu na mbaya zaidi akamtelekeza bila kumpa msaada. Basi huku huyu dada Rodney anampeleka mwanaye shule, maisha yanaendelea, lakini Rodney hajui mtu ambaye yupo karibu naye ndio mtu ambaye alimgonga mme wake na Rodney na bila kumpa hata msaada akamtelekeza. Na huku Francis anaumia kinoma kwa hili tukio ambalo alifanya. Francis sasa hivi amekuwa ni mtu wa kulala tu mzee. Huyu jamaa ni kama anachanganyikiwa, yani huyu jamaa anajutia kinoma mpaka anazidi kudata. Francis anateseka kinoma, muda wote analala tu, anaendelea kuumia kinoma. Francis anazidi kuteseka mzee. Francis anazidi kudata kabisa, anachanganyikiwa mzee. Hii leo mara ghafla Rodney anaingia kwa Francis, anamkuta Francis amekaa amelala, amepoteza fahamu, hajitambui kabisa. Rodney anapambana kinoma kumsaidia Francis. Basi Rodney anajitahidi mzee kadri na uwezo wake kumsaidia Francis. Alipambana kinoma, alimtibia mpaka baadaye Francis anakuja kuwa sawa. Lakini Francis anajijua kabisa yeye ndio alisababisha kifo cha mume wake na Rodney. Anawaza kinoma, sijui itakuwaje. Na huyu dada ndio kamsaidia Francis leo, na wanaendelea kuwa karibu kinoma mpaka baadaye wanatengeneza mahusiano kati ya Francis pamoja na Rodney. Wanaendelea kuwa karibu, wanapendana kinoma, inakuwa ni fulu haba, penzi zito kilo 150, inakuwa ni bonge la furaha hapa ndani. Oya, wanafurahia kinoma, na hili penzi halina vipengele tajiri, vipengele labda uletewe mtazamaji tajiri. Basi Francis anaendelea kufurahia na mtoto wa Rodney hapa ndani, na anampikia, anamfurahia, wanaburudika kinoma, yani hapa ndani wanazidi kuenjoy. Lakini msala ni kwamba Francis ndio alimgonga mme wake na Rodney. Huyu dada Rodney anaendelea kuburudika na Francis, kumbe Francis ndio alimgonga mmewe na kumtelekeza mpaka anapoteza maisha bila kumsaidia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani, furaha inaendelea. Na hii leo Francis akiwa kwa huyu rafiki yake ambaye kamsaidia, anamueleza ukweli kwamba Francis amekuwa ni mlevi kinoma, ndio sababu amefukuzwa kazi na ameshindwa kulipa kodi pale nyumbani, na ndio maana yule mwenye nyumba akamtimua. Basi siku ambayo inafuata wakamkaribisha huyu dada Rodney kama jirani aje kupata dina. Rodney akiwa anapata dina pamoja na Francis na hawa majirani, Rodney anaingia chumbani kwa huyu kidume Francis kwa ajili ya kwenda chooni, na Francis anamtazama kinoma Rodney. Ah, Francis, mbona unamtazama hivi jirani yetu? Unampenda eh? Ah, hapana, nimefurahia tu. Sasa baadaye huyu dada Rodney akiwa ametoka chooni akakagua draw ya ikichuma Francis, na mara ghafla ndio anakuja kuona kuna hii wallet, na hii wallet ilikuwa ni ya mume wake na Rodney, na hii wallet ipo kwenye draw ya Francis, na anakuja kugundua kumbe Francis ndiye ambaye alimgonga mume wake na Rodney. Rodney anaumia kinoma mzee. Rodney anajutia kinoma, yani nipo jirani, nipo karibu na mtu ambaye ndio alimgonga mume wangu, hii inawezekana vipi?
No, Rodney anapata hasira kinoma, anakuja hapa sebreni. Francis, yani ukaribu wote huu hivi, kumbe wewe ndio umenifanyia hivi kwa mme wangu, wewe ndio umemgonga mme wangu na kumwacha hadi afe, alafu nakuja kujitia upo karibu na mimi Francis. Da, na kweli Francis anakumbuka jinsi ambavyo alimgonga mme wa huyu dada na akamwacha, ilikuwa hivi. Na Francis anamwomba msamaha Rodney, lakini Rodney anagoma mzee, anasema anaenda polisi, wewe ulimuua mme wangu, una mashtaka ya mauaji. Basi kweli Rodney anaenda polisi na Francis ananaswa kwa kosa la mauaji la kumgonga mtu na kumtelekeza. Basi Francis sasa hivi yuko polisi, lakini huku upande wa pili kwa Rodney mtoto wake anaumwa kinoma yule binti, na Rodney anakuja kwa daktari na daktari anamwelekeza Rodney mtoto wake lazima apandikiziwe figo, la sivyo atakufa mzee. Na Rodney hana msaada, anawaza kinoma, hajui afanyaje, na mtoto wake atapoteza maisha asipombadilishia figo. Basi Francis akiwa polisi anapata hizi habari, anaamua kujitolea na kuja hospitali kumbadilishia figo mtoto wake na Rodney. Rodney haya yote hajui. Mara ghafla anakuja kwa daktari, anaambiwa mtoto wake ataishi tena, kuna mtu yuko hapo ndani amejitolea kutoa figo kwa ajili ya mwanae. Rodney ikabidi azame huku ndani amtazame huyo mtu ni nani, na mara ghafla anashangaa Francis ametoka polisi amejitolea figo kwa ajili ya mtoto wake na Rodney. Rodney hakuamini mzee, Francis ametoa figo kwa ajili ya mtoto wake na Rodney. Anasema nalipa maisha kwa maisha, nilisababisha mume wako alipoteza maisha, na hii leo nitasaidia mtoto wako asipoteze maisha, natoa maisha yangu kwa ajili ya mwanao. Na baadaye Francis anakamatwa tena na kupelekwa polisi, na binti yake na Rodney anapona mzee, anakuwa sawa kabisa. Francis akiwa gerezani anamtumia barua za kutosha huyu dada Rodney, lakini baadaye Francis akiwa gerezani anapoteza maisha baada ya kutoa figo moja moja ambayo ilibaki kwa Francis inafeli pia, na huyu dada Rodney anakuja kupata habari, ilimuumiza kinoma, lakini ndio hivyo, mtoto wake na Rodney amepona na amesaidiwa na Francis, amekubali kutoa maisha kwa ajili ya mtoto wake na Rodney. Rodney akiwa na mwanae anamkumbatia, anahuzunika kinoma. Francis ameshapoteza maisha akiwa gerezani, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Nini kimekufunza kwenye huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako nitaisoma, lakini pia changia topic ya leo, eti ipi ni njia fupi ya kutajirika haraka? Komenti yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review on the street. They calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here.